Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Karibu sana katika show yako pendwa ya Ramadhani Quiz. Na leo Ramadhani Quiz imeibukia hapa maeneo ya Tandika. Kama kawaida yetu ni uko challenge Waislamu ambao tutabahatika kukutana nao tukiwa tungali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya. Kama kawaida, Ramadhani Quiz katika siku 15 za mwanzo itakuwa na segment mbili. Tunaanza na Ramadhani Quiz alafu baadaye tunamaliza na Tumekubamba na robo karne. Hapa ni Ramadhani Quiz ndio ambayo inaanza. Swali letu la leo linasema hivi. Naomba uniambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yeyote ambaye atamfuturisha aliyefunga kuna malipo anayapata. Swali langu linasema hivyo, je, ni malipo gani ambayo atayapata mtu aliyemfuturisha mtu aliyefunga? Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Mali Mashi, nifuate. Niko mitai hapa nakutana na ndugu zangu hapa. Brother, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako habibi?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Asmani Abedi Kingwengwe.
Mwana Amiri, umefunga ndugu yangu?
Nimefunga.
Vipi, ushabahatika tangu Ramadhani kuanza kufuturisha watu hivi?
Bado sijajaliwa.
Hata mtu umemwona muda umefika kwambia bwana chukua tende, chukua maji, bado pia.
Bado vile.
Okay, Allah kufanyia pesa Ramadhani isiishe bila kumfuturisha mtu bwana.
Inshallah.
Naomba niambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga ni zipi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume?
Fadhila yake kumfuturisha mtu ni kupata thawabu nyingi, kwa sababu nimfuturisha mtu ni kumpa ile futuru ya kwanza, sio kwenda kumuita aje chakula kula chakula, ni kufuturu ile ambayo kitu cha kwanza kufungua.
Safi kabisa. Je, sasa fadhila zake ni zipi?
Fadhila zake ni kupata thawabu wewe ambao unamfuturisha na yule ambao anaifuturu.
Okay, Mtume ameelezea thawabu inakuwa katika sura gani yani?
Thawabu inakuwa kwenye sura ambayo.
Hongera sana kwa kujaribu, lakini kwa elimu zaidi nikwambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga, unalipwa sawa ujira wa ile funga yake bila yeye kupunguziwa chochote. Chukua hiyo bwana. Haya, asante sana. Haya, sheikh wangu, asalamu alaikum.
Salama sheikh.
Vipi hali habibi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Seif bwana.
Sef, mimi nakuuliza swali rahisi sana, ukipata nakupa zawadi. Naomba niambie ni zipi fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga?
Unapata sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni sawabu, unapata sawabu.
Mtume amesema kuna namna ambavyo unalipwa, unalipwaje?
Kulipwa kwake mimi nadhani ni hiyo tu, labda kama kuna nyingine labda nimekosea.
Haya, Mtume amesema ukimfuturisha mtu aliyefunga unalipwa ujira sawa wa yule thawabu za mfungaji. Yaani yule sikafunga, yule unamfuturisha si amefunga. Kwa ukimfuturisha unalipwa fadhila za funga yake we bila yule kupunguziwa chochote.
Sawa.
Chukua hiyo. Omari, vipi somo inapanda?
Nashukuru Mungu inapanda.
Naomba niambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhila zake ni zipi?
Zake ni kubwa sana, hazipimiki yani. Kiasi kwamba ukimfuturisha mtu ambaye kiasi kwamba aliyefunga, fadhila zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, yani kiasi kwamba yani ni kubwa, hazisemeki ni kubwa kiasi gani.
Mtume kazisema, lakini ni kweli ni kubwa, lakini Mtume kazisema.
Ila sema ndio, akiwa baadhi zingine hatuzijui, hakika azisema kweli.
Sasa tuseme vile ambavyo Mtume kasema.
Yani tulikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba ni ipi na ipi.
Mtume alitaja moja tu.
Fadhila zake kweli kifupi si imesha.
Asante. Sheikh Omar, mimi nakukumbusha fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga. Mtume amesema unalipwa ujira sawa wa thawabu za mfungaji. Kwa mfano wewe umenifuturisha mimi, basi wewe unalipwa ile thawabu ya funga yangu mimi, unalipwa bila mimi kupunguziwa chochote. Mtume kuna jambo ameliweka wazi kwamba ukimfuturisha mtu aliyefunga unalipwa hivi.
Hiyo sielewi.
Mtume amesema ukimfuturisha mtu aliyefunga unalipwa ujira sawa wa thawabu za yule mfungaji bila yule mfungaji kupunguziwa chochote. Sawa. Kwa hiyo jitahidi sana leo uweze kufuturisha mtu.
Inshallah.
Muda ukifika, bwana chukua maji hayo mimi nitalipa.
Mungu atajalia inshallah.
Inshallah. Shukran sana. Haya. Bado naendelea. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani ukti?
Naitwa Maimuna Suleiman.
Maimuna Suleiman, umefunga?
Nimefunga ndiyo.
Mimi nakuuliza swali ukti Maimuna, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Sawa.
Naomba uniambie Mtume amesema fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga, fadhila zake ni zipi?
Oh. Hapana. Nimesahau.
Ushawahi kumfuturisha mtu tangu Ramadhani imeanza?
Ndiyo.
Lakini hujui fadhila zake ni zipi?
Fadhila zake mimi najua tu mtu anapata mambo yaliokuwa mazuri, anapata Yaani anakuwa mtu wa peponi.
Asante. Umejitahidi kwa kujaribu, lakini Mtume amesema ukimfuturisha mtu aliyefunga unalipwa ujira sawa wa ujira wa yule mfungaji bila mfungaji kupunguziwa chochote. Sawa?
Sawa.
Ukinifuturisha mimi leo, Allah atakulipa ujira wa funga yangu bila wewe kupunguziwa.
Sawa, shukrani.
Asante sana Kuti Maimuna. Chukua elimu hiyo. Haya. Brother, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako ndugu yangu?
Alhamdulillah, khair.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Ibrahim.
Ibrahim, vipi somo inapanda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, duka lako linanukia harufu fulani ya kiunguja unguja kitangatanga hivi. Hiyo ni nini?
Hizo ni harufu za viungo na flavor.
Nakubali, nakubali. Mimi nakuuliza swali ndugu yangu, ukipata nakupa zawadi, sawa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ukimfuturisha mtu aliyefunga kuna malipo makubwa sana. Je, hizo fadhila zake ni zipi? Fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga.
Fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga. Na sijui, nimesahau kikweli, sijui.
Wewe mdogo wako akusema.
Uongo bure.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani habibi?
Naitwa Nurdini.
Nurdin. Swali langu umelisikia?
Ah, swali sijalisikia.
Naomba niambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga ni zipi?
Ah, sifahamu, labda muulize shehe hapo.
Mimi nawapa elimu bwana. Fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga, unalipwa ujira sawa wa yule mfungaji. Sawa eh? Yaani ukinifuturisha mimi, Allah anakulipa ujira wa malipo ya funga yangu mimi. Bila ya wewe, bila ya mimi kupunguziwa. Asante sana. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Isa, mimi nakuuliza swali, umefunga?
Mimi nimefunga.
Naomba niambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga ni zipi?
Fadhila pepo. Pepo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma, naomba niambie fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga.
Fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga, yaani yule unayemfuturisha anapata swawabu na wewe uliomfuturisha unapata swawabu. Sawa sawa.
Sawa sawa. Haya, asante, umejitahidi kidogo mashallah. Nitakupa zawadi kwa sababu umejitahidi kidogo. Haya. Zawadi hii hapa. Haya, Fatma eh? Fatma ni mwanangu huyo. Kwa hiyo mashallah, fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga unalipwa ujira sawa wa yule mfungaji. Wewe umekuja mule mule. Sawa sawa. Mpaka hapa tumefika tamati katika Ramadhani Quiz. Leo Ramadhani Quiz swali lake kama ilikuwa na challenge kidogo, kwa sababu wengi ambao tumeuliza ni kana kwamba walichemsha, lakini baadaye mtoto wa shule ameweza kuokoa kipindi kisikose mshindi katika siku hii ya leo. Mwisho wa Ramadhani Quiz ndio mwanzo wa Tumekubamba na robo karne.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Al Hikma Foundation unaijua?
Naijua.
Mwaka huu anaandaa mashindano makubwa mabara yote ulimwenguni pale kwa Mkapa. Haya mashindano yatakuwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Tarehe 16 mwezi wa 3 2025.
Mwaka gani? Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, brother ameupiga mwingi sana, kwa hiyo tunakupa zawadi yako. Mashallah, nasemaje? Al Hikma Taifa kwa Mkapa 16 mwezi wa 3 2025. Naomba uambie watu watatu, ndugu zako, jamaa zako wasikose tarehe 16 mwezi wa 3 kwa Mkapa. Unaanza na wa kwanza, fulani fulani usikose kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3. Twenzetu.
Ndugu yangu wa kwanza, blaza yangu namwambia asikose kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 2025, mashindano ya Qur'ani, asikose kwa Mkapa. Wa pili ndugu yangu hapa, huyo hapa Salumu, namwambia asikose kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 2025. Watatu Waislamu wote Dar es Salaam au Tanzania wote wasikose tarehe 16 mwezi wa 3 2025 Benjamin William Mkapa.
Asante. Bro, niambie.
Asalamu alaikum.
Salamu, kwema?
Kwema.
Na mimi nataka uondoke na t-shirt hapa. Kwa hiyo ulipata swali langu. Sawa sawa? Naomba unitajie nchi tatu za Afrika ambazo zitatoa washiriki katika mashindano ya mwaka huu ukiacha Tanzania.
Shehe, hapo nimefeli shehe wangu.
Pole sana. Haya. Bado tunaendelea. Al Hikma Foundation unaijua? Tarehe 16 mwezi wa 3 wanafanya mashindano makubwa mabara yote ulimwenguni. Si ndio?
Ndio.
Haya mashindano yanasimamiwa na nani?
Nurdin Kishki.
Nani?
Nurdin Kishki.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, amepata, tunampa zawadi ya t-shirt.
Al Hikma Taifa kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 2025 ndani ya Ramadhani.
Tugeuze vionekane hivi. Naomba uambie wanafunzi wenzako watatu kwa majina fulani fulani tarehe 16 mwezi wa 3 usikose kwa Mkapa. Twenzetu. Wa kwanza?
Sadiki Mengi tarehe 16 mwezi wa 3 usikose kwa Mkapa. Fatuma Shauri tarehe 16 mwezi wa 3 usikose kwa Mkapa.
Aladini Mbaraka tarehe 16 mwezi wa tatu usikose kwa Mkapa.
Asante sana. Picha moja ya kumbukumbu hapa.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Bro, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Niambie kaka mkubwa.
Fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Osman Mahmud Juma.
Osman Mahmud. Mimi nakuuliza swali bwana. Al Hikma Foundation unaijua?
Naisikia.
Mwaka huu unafanya mashindano makubwa mabara yote ulimwenguni. Naomba niambie mashindano yanafanyika tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Nahisi kwa tarehe 16 mwezi wa 3.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, bro amepata bwana.
Taifa kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 2025 ndani ya Ramadhan.
Naomba uambie watu watatu, washikaji zako watatu, fulani fulani, tarehe 16 mwezi wa 3 usikose kwa Mkapa. Ehe, wa kwanza.
Omari kokote ulipo, Omari Kuku. Usikose tarehe 16 mwezi wa 3 kwa Mkapa kuna mashindano ya Qur'ani. Tutokee, tujitokeze kwa wingi jamani, wa Tanzania wote tuliokuwepo kokote kule. Tuje hapo Benjamin Mkapa. Mwingine anapenda kumpa salamu Nurudini Sela Tonito kokote alipo. Asikose tarehe 16 kwa Mkapa kuna mashindano ya Qur'ani. Na mwingine ndugu yangu fundi Makuruja kokote alipo, fundi chalani huyo. Tarehe 16 tukutane kwa Mkapa katika mashindano ya Qur'ani.
Asante. Picha moja ya kumbukumbu, hii t-shirt ionekane maandishi hapo.
Ionekane.
Tusimame kidogo picha iwe nzuri zaidi. Ha.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako mzee wangu? Uko sawa mzee?
Niko poa.
Saumu vipi, napanda?
Kama kawaida.
Al Hikma unaifahamu vizuri?
Al Hikma naifahamu lakini sio kwa vizuri.
Sio kwa vizuri eh?
Fahamu sababu viongozi wake nawaona wanakuja hapa, lakini kiundani zaidi sifahamu.
Mashindano yao yale unafuatilia fresh ni?
Mashindano nafuatilia, nasikiliza, naangalia.
Mwaka huu yanafanyika wapi yale mashindano?
Nafikiri mwaka huu yanafanyika kwa Mkapa hapa Dar es Salaam.
Tarehe ngapi?
Tarehe 16 nafikiri.
Mwezi?
Mwezi wa pili, mwezi huu wa tatu nafikiri Ramadhani.
Asante sana. Mzee wetu amepata bwana. Haya, nakupa zawadi yako ya t-shirt pia hapa. Imeandikwaje mzee wetu hiyo?
Hii imeandikwa Al Hikma Taifa kwa Mkapa 20, Taifa kwa Mkapa 16/3/2025 ndani ya Ramadhani.
Asante sana. Naomba uambie watu watatu wasikose tarehe 16 mwezi wa 3 kwa Mkapa. Wa kwanza.
Wa kwanza Sheikh Ali Mpemba muuza madawa hapa, asikose kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa Ramadhani huu 12 mapema awai pale kwa Mkapa. Watatu Shabani, huyo mpiga debe hapa Muni, awai pale kwa Mkapa kwa sababu kidogo ana matatizo. Tunataka awai pale kwa Mkapa kwenye mashindano hayo, akaone vijana wanavyoshindana pale kwa Mkapa 12 mapema uwai bila kukosa. Watatu ndugu yangu Shabani Ismail mwalimu huyo akiwa pale Mtwara, apande ndege aje mapema sana kwa Mkapa.
Asante sana. Picha moja kumbukumbu na mzee wangu. Tuoneshe basi maandishi ya hapa.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Mpaka hapa sina tena la ziada. Asante kwa wote ambao walikuwa nami. Kumbuka leo nilikuwa maeneo haya ya Tandika. Tulianza na Ramadhani Quiz alafu tukamaliza na Tumekubamba na robo karne. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Nyanga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni mwana wa Mali Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The first 5 years of a child's life are critical for mental growth, moral foundation, and social skills. That's why Al Hikma Nursery Daycare Center provides excellent care and quality education for children under 2 to 5 years. We use modern teaching methods including play-based learning and creative arts in a fun, stimulating environment. Each class has 2 teachers to ensure personalized attention. Beyond academics, we offer extracurricular activities like kids football, arts and science exhibitions, cooking, painting and sewing. At Al Hikma Schools, we prioritize spiritual, academic and moral growth with affordable school fees paid in 3 installments. We are located at Mwaka Street near Tungi Mosque, Temeke, Dar es Salaam. Follow our social media pages at Al Hikma Nursery Daycare Center or give us a call today through 0654 003355. Al Hikma Schools, never lose hope.